Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la asubuhi ya leo tunasoma kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 27 hadi 50. Nitasoma. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa gurumo. Wengine walisema, malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi mkutano akamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele. Naye wasema ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa. Huyu mwana wa Adamu ni nani? Basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Maadamu mnayo nuru, iamini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake, akajificha wasimwone. Walakini ijapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini, ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema, Bwana, ni nani aliyezisadiki habari zetu? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki. Kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaogoka, nikawaponya. Maneno hayo aliyasema Isaya kwa kuwa aliuona utukufu wake, akataja habari zake. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Kwa maana walipenda utukufu wa mwanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Naye Mungu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu. Maana sikuja ili ni uhukumu ulimwengu, ila niokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye mhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka, yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Nalo hili ndilo neno la Mungu.
Na wasalimu nyote asubuhi ya leo. Hamjamboni. Asante sana dada Karo kwa kutusomea neno hilo vizuri, na nitawasihi tupate kuziweka Biblia zetu wazi tunapoenda kujifunza kutokana na kifungu hicho tulichosomewa.
Jina langu ni Lewis Mutwiri, mmoja wa washirika kanisani humu GracePoint. Asante kwa kujiunga nasi asubuhi hii ya leo ili tupate kusikiza na kujifundisha kupitia neno lake Mungu. Wacha na tuombe. Ewe Bwana, ewe mwenye kumtuma Yesu humu duniani afe ili ulimwengu mzima usiangamie, tusaidie siku ya leo tuweze kukuamini kupitia neno lako na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Niongoze ninapowaelekeza watu wako kwako kupitia kifungu hiki tulichosomewa. Nisianene mengine ila wazo lako tu. Tunaomba haya tukiamini. Amina. Majuma yaliyopita tumeweza kujifunza mengi kutokana na Injili hii ya Yohane. Tumepata kuziona ishara kadha wa kadha ambazo Kristo Yesu amekuwa akiyatekeleza ndiposa watu wakapate kumwamini. Majuma matatu yaliyopita haswa tulipata kumwona Yesu akimfufua Lazaro. Kupitia ishara hiyo, wengi wakiwemo wale ambao si Wayahudi walipata kumwamini Yesu na kueneza habari yake njema. Wengine kwa sababu hiyo pia waliendeleza njama ya kutaka kumuua. Na kufikia hapo, hebu tujiulize haya maswali tunapoendelea. Je, umewahi jaribu kutangaza neno lake Bwana kwa mtu yeyote yule? Na ikiwa ushawahi, je, umewahi kumbana na yeyote yule ambaye ni msumbufu wa kusikiza habari njema ya Yesu Kristo? Ama ushawahi jadiliana na yeyote yule katika mitandao ambaye anapinga vikali habari njema ya Yesu Kristo? Ikiwa mambo haya yamewahi fanyika, ni vizuri ufahamu kwamba Yesu alipingwa vikali pia hata baada ya kufanya ishara nyingi. Ingawa wengi walimwamini kupitia ishara alizotenda, wengine wengi pia vilevile hawakumwamini hata baada ya ishara nyingi alizozifanya. Ishara hizo hazikutosha kuwafanya watu kumwamini Yesu. Kutokana na kifungu hiki tulichosomewa leo, tutajaribu kuona Yesu ndiye mwanga gizani. Atakayemwamini atakuwa wa mwanga. Yesu ndiye mwanga gizani na atakayemwamini atakuwa wa mwanga. Lakini kabla ya hayo, hebu turejelee nini haswa kinachoendelea katika kifungu hiki. Kifungu hiki kinaanza kwa kufadhaika kwa Yesu sana rohoni mwake. Na tukizingatia mstari wa 27, tunamsikia Yesu akisema, sasa roho yangu imefadhaika, na niseme nini? Je, niseme Baba, usiruhusu saa hii inifikie? Lakini ndio maana nimekuja ili nipite katika saa hii. Yesu anataka sana jina la Baba litukuke. Tunapata kuona tukio ambalo si la kawaida. Sauti kutoka juu mbinguni inasikika ikisema, nimelitukuza na nitalitukuza tena. Waliokuwepo hapo walidhani na kusema ni ngurumo. Wengine pia walisema ni malaika aliyeongea na Yesu. Yesu anawaeleza watu hawa kuwa sauti hiyo ilitokea kwa ajili ya wao, bali si kwa ajili yake. Kumbuka haya si maneno mageni kamwe. Vilevile Yesu alipomfufua Lazaro alimuomba Mungu na kusema katika sura ya 11 mstari wa 41 hadi 42, na kushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiye uliyenituma. Sauti ile ilikuwa kwa ajili ya wale watu labda wapate kuamini. Yesu anawaeleza watu kuwa wakati wa ulimwengu kuhukumiwa ulikuwa umewadia, na pia mtawala wa ulimwenguni alikuwa amekaribia kupinduliwa. Pia katika mstari wa 32 Yesu anazidi kusema maneno sawia na yale ya Kayafa ya ni heri mtu mmoja afe kwa niaba ya wengi kuliko ulimwengu mzima uangamie, anaposema, tazama na mimi katika mstari wa 32, nami nitakapoinuliwa juu ya nchi nitamvuta kila mmoja kwangu. Aliyasema maneno haya kuonyesha kifo gani haswa angepata kufa. Hata hivyo, watu hawakuelewa Yesu alichokuwa akikimaanisha. Hii ni kwa sababu waliishi kudhani kuwa Kristo ni wa kuishi milele humu duniani, na hivyo basi hawezi kufa kamwe. Walistaajabishwa sana na maneno yale ya Yesu. Mwana wa Adamu anapasa kuinuliwa. Ningependa kusisitiza pia, kuinuliwa kwa Yesu hapa haimaanishi jinsi wengine wetu wamekuwa wakiichukulia wanapoomba au hata wanapoabudu kupitia nyimbo, wanaposema tunataka tukuinue siku hii ya leo Yesu, tunapokuja mbele zako. Watu hawa hapa katika hiki kifungu walishangaa kuwa ni nani yule Yesu aliangazia alipotaja mwana wa Adamu. Kumbuka, walikuwa wamesoma katika sheria za Mungu kuwa Mwokozi angeishi milele. Lakini Yesu aliwaeleza kuwa mwanga bado ulikuwa na wao kwa muda mfupi, na walistahili kutembea kama bado wangali na mwanga, ili giza lisiwapate, kwa maana yeyote atembeaye gizani hajui aendako. Yesu anazidi kuwaeleza kuwa mstari wa 36, walifaa kuamini kwa wakati ule bado waliokuwa na huo mwanga, ili wapate kuwa watu wa mwanga. Punde tu hivi aliposema maneno haya, tunamuona Yesu akikwenda zake na kujificha mbali na wao. Na kuanzia mstari wa 37 tunapata kuona kuwa hata baada ya Yesu kutenda ishara nyingi machoni pa wanadamu, kuna wale ambao hawakumwamini. Viongozi wa sunagogi na Mafarisayo wamekuwa wakimpinga Yesu. Kufikia sasa wameshaona ishara nyingi, kama vile ishara ya kugeuza maji kuwa divai, ishara ya kumfanya kipofu kuona, ishara ya kumfufua Lazaro na ishara nyinginezo alizofanya Yesu. Kutoamini kwao ilikuwa ili kuyatimiza maneno yale ya nabii Isaya anaposema katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza, Bwana, nani aliyeuamini ujumbe wetu? Na uwezo wa Bwana umedhihirishwa kwa nani? Na kwa sababu ya kutoamini kwa hawa Mafarisayo, nabii Isaya alikuwa tayari ameshasema kwingineko katika mstari wa 6, katika sura ya 6 mstari wa 10, kitabu hicho cha Isaya, Mungu amewafanya vipofu, amezipumbuza akili zao, wasione kwa macho yao, wasielewe kwa akili zao, wala wasimgeukie Bwana ili apate kuwaponya. Nabii Isaya aliyanena maneno haya kwa sababu alikuwa tayari ameuona utukufu wa Yesu miaka nyingi hata kabla ya kuja kwake humu duniani. Lakini kwa Mafarisayo hawa Mungu amewafanya vipofu. Hata baada ya ishara bado hawajapata kuamini. Hii haimaanishi kuwa basi sisi tukimbilie ishara. Kuna wale wenye kufanya ishara siku hizi, lakini pia hawamwamini Yesu. Ni jambo la kushangaza kuwa wale viongozi wa Wayahudi ndio walimwamini Yesu, lakini ingawa walimwamini Yesu, kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri huyu Yesu hadharani. Waliogopa kwamba wangetengwa na sinagogi. Walipendelea kusifiwa na watu kuliko kusifiwa na Mungu. Walipendelea kuwafurahisha watu zaidi badala ya kumfurahisha Mungu zaidi.
Na katika mistari ya 44 kuendelea, Yesu mwenyewe anawaambia watu kwa sauti kubwa, mtu anayemwamini hamwamini yeye tu, ila anamwamini pia yule aliyemtuma. Anasisitiza kuwa yeye ni mwanga na pia yeye amekuja ulimwenguni ili wote wanaomwamini wasibaki gizani. Anazidi kuonyesha kuwa yeye alikuja ulimwenguni kuokoa. Kwa wakati ule yeye alikuja kuokoa na bali si kuhukumu. Yeyote ambaye hamwamini anawaeleza kuwa watapata kuhukumiwa na yeye baadaye, ila si kwa wakati ule ambao alikuja kuokoa. Hebu tusidanganyike kwamba Yesu si wa kuhukumu, kwa sababu mistari ya 47 na 48 inaashiria wakati. Wakati ule Yesu alikuwa akizungumzia ni wakati ule ambao angekuja kufa ili kuuokoa ulimwengu usije ukaangamia ikiwa ulimwengu ungemwamini. Ninasema haya kwa sababu tukizingatia sura ya 5 mstari wa 22, Yesu anasema wazi, Baba hamhukumu mtu yeyote. Shughuli yote ya hukumu anamkabidhi Mwana ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile walivyomheshimu Baba. Tumepata kusikiza na kufuatilia tukio hilo katika kifungu hiki. Hivyo basi tufanyeje? Sisi kama watu tunaoishi katika karne hii ya 21, yatufaa tufanyeje kutokana na maandiko haya ya leo? Kwanza, tumwamini Yesu ambaye ndiye mwanga. Tumwamini Yesu ambaye ndiye mwanga. Na nikisoma mstari wa 36, basi wakati mnao huo mwanga, muamini ili mpate kuwa watu wa mwanga. Baada ya kusema maneno hayo, Yesu alikwenda zake na kujificha mbali na wao. Kuna Wakristo wengi ambao husema, hebu tusizingatie dini, cha umuhimu ni kuwa tunamwabudu Mungu mmoja. Wacha niwaeleze dhahiri shahiri na kwa kinagaubaga kuwa yeyote ambaye hamwamini Yesu Kristo hamwamini Mungu wa kweli pia. Yesu si mmoja wa kujaza pengo katika dini fulani. Ninasema hivi kwa sababu mara nyingi tunapenda usawia, na mara nyingi katika kuiombea taifa letu hadharani kwa Mwenyezi Mungu, tunachagua watu wa dini tofauti tofauti kuomba pamoja ili miungu wa hizi dini tofauti wakapate kusikiza maombi yetu sisi kama Wakenya. Lakini hebu tujue kwamba Mungu ni mmoja na sharti tumwamini Yesu ili tuwe watu wa mwanga. Yesu ndiye mwanga, na kwa hivyo tuamini katika mwanga. Sisi wa Kristo tunaye mwanga ambaye ni Yesu. Ili tuwe watu wa mwanga, hatuna budi kumwamini Yesu. Jambo la pili, tusipendelee kusifiwa na watu, bali tupendelee kusifiwa na Mungu. Tusipendelee kusifiwa na watu, bali tupendelee kusifiwa na Mungu. Tazama nami mstari wa 42 na ule wa 43. Nitasoma. Hata hivyo, wengi wa viongozi wa Wayahudi walimwamini Yesu, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri hadharani kwa kuogopa kwamba watatengwa na sinagogi. Walipendelea kusifiwa na watu kuliko kusifiwa na Mungu. Yesu hapendezi kamwe na wanaopenda kusifiwa na watu kuliko wanavyopenda kusifiwa na Mungu. Hii ndiyo sababu tukirejelea mstari wa 25, anasema anayependa maisha yake atayapoteza, anayechukia maisha yake katika ulimwengu huu atayaweka kwa ajili ya uhai wa milele. Yatufaa tumkiri Yesu pia hadharani pasipo uoga wowote.
Tusiwe wenye kujali sana kusifiwa na watu, bali tuwe wale wanaojali sana kumfurahisha Mungu peke yake tu. Hebu tusiwe kama watu wale wa kutoamini wanapotangaziwa Injili, watu wale wasumbufu wa kupinga Yesu vikali wanapohubiriwa. Tukumbuke kuwa ni rahisi sana kuwafurahisha watu zaidi ya kumfurahisha Mungu. Mara nyingi sana tunapata aibu kumkiri Yesu hadharani. Tunapenda kuwafurahisha watu kwa kutomkiri Yesu hadharani. Miaka michache iliyopita sikupenda hata kidogo mtu aliponitamkia Bwana Yesu asifiwe, nilipokuwa pamoja na rafiki zangu ambao hawakumjua Mungu. Mara nyingi nilisita kujibu amina ama Yesu asifiwe, ama Yesu asifiwe zaidi, ili wale rafiki zangu wasibaki wakinicheka. Niliona haya sana. Yeyote anayedai kumwamini Yesu lakini hawezi kamwe kumkiri Yesu hadharani hana tofauti hata kidogo na yule ambaye hamuamini Yesu. Wote hao wako mbali na Yesu. Kuna vitu au mambo ambayo tumeyaweka sana kipaumbele kuliko Mungu muumba wetu. Labda ni marafiki au pia wapenzi wetu. Tunataka kusifiwa na rafiki zetu kuliko kusifiwa na Mungu. Tunataka kusifiwa na wapenzi wetu zaidi ya vile tungependa kusifika na Mungu. Hebu wapendwa, tuwe wale wanaopenda kusifika na Mungu kuliko kusifiwa na wanadamu. Jambo la tatu na la mwisho, kunayo hukumu. Kunayo hukumu, na tutaangazia mistari ile ya 47 na 48. Anayesikia maneno yangu lakini hayashiki, mimi sitamhukumu. Maana si kuja kuhukumu ulimwengu, bali kuuokoa. Asiyeyashika maneno yangu anaye wa kumhukumu. Neno lile nililosema ni hakimu wake siku ya mwisho. Na kama Yohane katika sura ya 5 mstari wa 22 anavyotuarifu, Baba hamhukumu mtu yeyote, shughuli yote ya hukumu anamkabidhi Mwana, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Yesu tayari alikuja kuiokoa dunia mara ya kwanza alipokuja. Wale ambao wamemwamini kuwa alikufa yeye ili wao wapate kuokoka hawatahukumiwa na Yesu. Wale wasiomwamini na wanampinga Yesu siku moja watahukumiwa. Yesu atarudi duniani mara ya pili. Wakati huu hatakuja kuuokoa, bali atakuja kuhukumu wote wasiomwamini. Je, umemwamini Yesu? Umemwamini mwanga? Ikiwa bado hujamwamini, je, ungependa kumwamini? Unayo nafasi ya kumwamini hata siku hii ya leo. Kata kauli hiyo jameni. Unaweza kuwasiliana na viongozi katika kanisa hili la GracePoint pia kuelewa swala hilo zaidi. Unaweza kuwafikia katika nambari labda pale mtandaoni utakazozipata. Tafadhalini wapendwa, tuzidi kukumbuka kuwa Yesu ndiye mwanga gizani aliyekuja kutukomboa sisi. Tumwamini yeye ili tuwe watu wa mwanga. Yesu ndiye mwanga gizani aliyekuja kutukomboa sisi. Kwa hivyo tumwamini yeye ili tuwe watu wa mwanga. Hebu na tuombe. Yesu Kristu mwana wa Mungu, wewe ambaye ulifadhaishwa rohoni mwako, wewe ambaye ulitukuzwa hapo awali, umetukuzwa sasa na utatukuzwa hata milele. Wewe ambaye ni mwanga gizani, tunakuomba Utufumbue macho yetu tuwe watu wa mwanga. Tunakuomba uyageuze mioyo yetu migumu tupate kukuamini wewe. Tusaidie kukuamini wewe ili tupate uhai wa milele. Amina. Asanteni.